Moja kati ya kampuni ambayo imeuza sana magari yake Afrika ni Toyota. Sana sana kwa hapa kwetu Bongo, huwezi kutoka na kutembea hatua tano ukakosa kuona brandi ya Toyota. Na nadhani hii ni kwa sababu magari mengi kutoka Toyota yamegusa kwa asilimia kubwa sana miundombinu na hali ya hewa ya Afrika. Moja kati ya model ya Toyota ambayo ni ya heshima zaidi na inaaminika sana, lakini pia ni favorite kwa watengenezaji wenyewe wa Toyota ni ToyotaLand Cruiser inayojulikana kama Land Cruiser. Sifa kubwa ya Land Cruiser ni gari ambayo ni ngumu sana na inavumilia mikiki mikiki ya kila aina. Ndio maana watu wengi wa safari ndefu hupenda zaidi kutumia Land Cruiser. Sasa bana, leo hii Toyota wanasherehekea miaka 70 toka ilipoanza kutengenezwa Land Cruiser mwaka 1951 na Wajapani wenyewe. Wakati Toyota sasa wanasherehekea hiyo miaka 70, mimi leo nataka nikupe kidogo history ya Land Cruiser, lakini pia uelewe vizuri kiundani kuhusu magari ya Land Cruiser. Bana, karibu sana, mimi naitwa Snash, mtu pekee ambaye nakwambia kuhusu technology kwa lugha nyepesi kabisa ya Kiswahili. Hashtag ya nguvu tunasema tech in Swahili. Na karibu sana, leo nikupe history ya ToyotaLand Cruiser. Bwana, kitu kikubwa ambacho unatakiwa kujua ni kwamba Land Cruiser ndio model pekee ya Toyota ambayo ni ya muda mrefu sana na inazidi kuendelea kuzalishwa. Lakini pia ni SUV ya pili duniani ambayo ni ya muda mrefu na bado inaendelea kupeta, ukiacha mbali ile Chevrolet Suburban. Uzalishaji wa Land Cruiser ulianza mwaka 1951 ukiwa ni uzalishaji wa series ya magari ya four wheel drive. Kitu ambacho unatakiwa kufahamu, idea ya kutengeneza Land Cruiser ilitokea kwenye American Jeep. Kipindi hiko tunaweza kusema asante sana kwa Korean War, vita pekee iliyosababisha kuzalishwa kwa Land Cruiser, kwa sababu kulikuwa na uhitaji mkubwa sana wa magari ya kivita. Japani ikatengeneza gari kama American Jeep ila yenye muonekano wa tofauti. Ikatengeneza kwa mara ya kwanza Toyota Jeep BJ ikiwa na engine ya Toyota B-Type yenye lita 3.4 pamoja na muonekano wa Space Jeep ya Marekani. Sasa bwana, nakupa list ya magari ya Toyota Land Cruiser toka yalipoanza kuzalishwa. Ipo Toyota Land Cruiser 20 Series ambayo hii ilitoka baada ya ile BJ yenyewe imetoka mwaka 1957 ikiwa na engine ya Toyota F-Type yenye lita 3.9. Baada ya hapo ikaja Toyota Land Cruiser 40 Series ambayo ilitengenezwa mwaka 1960 na hii ndio gari ambayo iliuzika zaidi Marekani mwaka 1961 mpaka mwaka 1965 ambayo inajulikana kama FJ40. Ile F ikiwa imesimama kwenye aina ya engine ambayo ni F-Type na ile J ikisimama kwa maana ya Jeep. Baada ya hapo ikaja Toyota Land Cruiser 55 Series ambayo ilitoka mwaka 1967 ambayo hii ni wagon, na hapa ni kwa mara ya kwanza Toyota walihama kabisa kutoka kwenye ule muonekano wa Jeep wakawa wanahama taratibu. Baada ya series 55 ikaja Toyota Land Cruiser 60 Series, na hii ndio nzuri zaidi kulinganisha na 55 kwa sababu hii ni comfort zaidi kwenye barabara. Yani ni gari ambayo ikikaa kwenye barabara inakaa vizuri zaidi kulinganisha na ile ya 55, na yenyewe hii imetoka mwaka 1980 ikiwa na engine ya 3F type yenye lita 4.5 ikiwa na horsepower 155 pamoja na torque 220. Baada ya hapo ikaja Toyota Land Cruiser 7 Series ambayo kidogo mbele ikarudi katika muonekano wa ile 40 Series, na hii ndio first Land Cruiser ambayo ni Prado. Baada ya hapo ikaja Toyota Land Cruiser 80 Series ambayo ilitoka mwaka 1990. Baada ya 80 Series ikaja Lexus LX 450 ambayo ilitoka mwaka 1995. Baada ya Lexus ikaja Toyota Land Cruiser 100 Series ambayo yenyewe ilitoka mwaka 1998. Baada ya 100 Series ikaja Lexus pia ambayo ni LX 470 ambayo inafanana sana na 100 Series, yani huwezi kutofautisha kwa haraka haraka kama ni mtu ambaye hujui magari ya Toyota. Na baada ya hiyo Lexus LX 470 ikaja Toyota Land Cruiser 120 ambayo ni series maarufu sana kwa hapa kwetu. Of course watu wengi wanafahamu sana ile 120. Baada ya Land Cruiser 120 series ikaja Toyota FJ Cruiser Concept ambayo hii ni ukiangalia ni kama vile 20 series ila kidogo muundo wake ni wa kisasa zaidi. Baada ya hiyo ikaja Toyota FJ Cruiser ambayo yenyewe pia ukiangalia ni kama vile 20 series ama 40 series ila muundo wake pia ni wa kisasa zaidi. Baada ya hapo ikaja Toyota Land Cruiser 150 series ambayo inafanania na ile 2010 Lexus GX 460. Sasa 150 pia ni maarufu sana kwa hapa kwetu, of course watu wengi wanayafahamu haya magari. Na baada ya hapo ikaja Toyota Land Cruiser 200 series na then ikafuatiwa na Lexus LX 570. Kwa hiyo hiyo ndo list ya magari ya Toyota toka ambapo yameanzia, ila chimbuko kabisa La Toyota bwana ni Jeep. Jeep ile ya Kimarekani ndo ambayo ilizalisha Toyota. Watu walikuwa wanahitaji sana magari ya kivita kipindi hiko, wakaangalia ile Jeep wakasema tutatengeneza kitu kama hiki lakini tuna modify kidogo muonekano wa nje. Ndio ikaja ile series 20, series 40 and then zikaenda kwenye wagon, zikaama mpaka kwenye maprado, mpaka leo hii kuna mpaka Malexus ya Toyota. Bana, asante sana. Mimi naitwa Snash, mtu pekee ambaye nakwambia kuhusu technology kwa lugha nyepesi kabisa ya Kiswahili. Hashtag ya nguvu tunasema Tech in Swahili. Hakikisha una subscribe kwenye YouTube channel yangu kwa sababu utakuwa umetisha kinoma noma pale. Kaa subscribe, share na wenzako pia, weka comment yako pale, sema chochote kile ambacho unatamani kusema kwa sababu utakuwa unaiweka Tech in Swahili katika sehemu moja nzuri sana. Ila naomba nikukumbushe tu ya kwamba ukiwa unaangalia content yoyote kutokea kwangu hapa, kutokea kwenye YouTube channel ya Snash Tanzania, kama likatokea tangazo mwanzo pale, hakikisha unaliacha, tuliache ile tangazo liende limalize, likija lingine pia liache liende limalize, kwa sababu ukifanya hivyo unaiweka Tech in Swahili katika sehemu moja nzuri sana. Hem, niambie kitu gani ambacho unatamani kukisikia and then mimi nitaendelea kuruka nacho kwa lugha nyepesi kabisa ya Kiswahili ili kuhakikisha kwamba kila mtu Tanzania anaelewa kuhusiana na technology kwa lugha nyepesi ya Kiswahili. Bana, asante sana.